Wangu takribani kama nyumba 69. Kwa hiyo kwa maji haya yameleta athari nyingi. Kuna wanafunzi wa chuo huku, kuna wanafunzi wa shule za misingi, kuna raia, lakini athari hizi wanafunzi pia wameathirika sana, kwa sababu wao wanategemea hela za bumu. Kwa hiyo baada ya kuingia maji yalikuja usiku mara ya kwanza, yameharibu magodoro, vyakula, kila kitu. Kwa hiyo kukawa changamoto. Kwa hiyo nyumba nyingi za huku bondeni watu wengi wamehama, wamebaki wenye majumba tu, na maji bado yanawaingilia.
Changamoto ambayo tunazipata sisi kama wanafunzi ni ile hali ya kwenda chuo pamoja na kurudi, kwa sababu hii ndio njia ambayo inatupeleka na kuturudisha. Hasa kama unavyoona maji yamejaa hivi, mwisho wa siku inabidi tuende vipindi asubuhi na turudi. Kwa hiyo kwa mfano leo asubuhi kulikuwa kuna vipindi, lakini tumeshindwa kwenda kwa sababu maji yalikuwa ni mengi kiasi kwamba bajaji zilikuwa hazipiti, umeona?
Jitihada zilizochukuliwa kama taasisi ni kuchimba eneo hili kwa ajili ya kuhakikisha yale maji yanapita kwenye mkondo wake. Kwenye awamu yetu ya kwanza ilikuwa ni kuchimba kilomita 1.5, tumefanikiwa kuchimba kilomita 1, lakini eneo lililobaki la mita 500 kulingana na eneo lilikuwa lina chepechepe, kwa maana lina maji mengi, kifaa kile kilishindwa kufanya ile kazi, kwa kinatitia. Kwa hiyo tulisubiri hali ya mvua iweze kupungua kidogo tuweze kuhakikisha kwamba lile eneo la kilomita 1.5 linakamilika.
Kuna kitu cha kufanya kwa pamoja, tusiwaachie tu watu wa bonde. Watu wa bonde kama bonde wanaweza wakafanya sehemu yao, lakini ikatokea pengine hata nguvu za kufanya ile kazi isiwepo. Tukasema zikiungana hizi taasisi zote nne zinaweza zikafanya kitu kikubwa, na tukahakikisha adha hii ambayo haikuwepo kule nyuma inapotea kama ilivyokuwa zamani.
Kutokea ni kwamba mto umepoteza mwelekeo kwa sababu umejaa mchanga. Ndio kama serikali tunatoa tamko kwamba wananchi, haya ndio madhara ambayo kila siku tunakuwa tunatoa elimu kwamba wasifanye hivyo, lakini wengine wanakuwa wasikii. Tunaomba wananchi waache kufanya shughuli za kibinadamu kando kando ya vyanzo vya maji. Lakini kwa sababu swala hili limekwisha tokea, kama serikali, kama mnavyoona na timu ya wataalamu tumekuja kwa pamoja, wamekuja kuangalia, watakwenda kukaa kikao kuangalia wanaweza kutafuta suluhisho gani la kuhakikisha huu mto unarudi katika mwelekeo wake. Lakini pia nitoe wito kwa wananchi ambao wanakaa katika maeneo haya ambao wanaona wako katika mkondo wa maji, kama unavyoona nyumba zote hizi za jirani zimejaa maji, ni wasihi sana kwa sasa wananchi hao waweze kuhama katika maeneo hayo, kwani maeneo ambayo yako katika hatari sana ya kukumbwa na mafuriko. Wanaweza wakapoteza mali zao, lakini pia wanaweza wakapoteza uhai wao, especially kwa watoto wadogo.